Naam, baada ya siku ya kihistoria, siku ambayo imeifanya klabu ya Young Africans kuandikwa katika majukwaa tofauti tofauti makubwa barani Afrika, mitandao mbalimbali, mikono ya watu maarufu ikiandika kuhusiana na klabu ya Yanga baada ya kufanya ile parade ya kimataifa kama vile Ulaya ilikuwa imehamia Dar es Salaam, kwa namna ambavyo mashabiki wa Yanga na uongozi wa Yanga kwa ujumla walilifanya tukio la kusherehekea ubingwa wa 28. Mara baada ya tukio lile kubwa kufanyika, kinachofuata kwa sasa ni mchezo wa kumaliza msimu wa mwaka 2021-22, na baada ya hapo ni kuelekea fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Lakini tutaanzia kwanza kwenye mrejesho wa matukio yenyewe namna ambavyo yalikuwa. Mimi ni Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Hapa tunaye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, mabingwa wa nchi, mabingwa mara nyingi zaidi katika mchezo wa soka wa nchi hii, Hassan Bumbuli. Tutazungumza naye tukianzia na tukio lenyewe kwanza, manake amehudumu kwenye masuala haya ya habari kwa muda mrefu. Ni experience ya namna gani ambayo aliipata? Ameshawahi kushuhudia tukio la namna ile ama ni mara ya kwanza pengine kama sisi wengine kushuhudia? Tutaanzia hapo. Hassan Bumbuli, habari za wakati huu?
Salama, kwema.
Safi. Tukio la namna ya jana ambayo ilifanyika na Young Africans, wewe umehudumu kwenye habari, umewatumikia Tanzania kwenye eneo la habari kwa muda mrefu, umesha experience kuona tukio la namna hiyo?
Ya tukio kama la jana lilikuwa na mara ya kwanza ku experience nikiwa kama afisa habari. Lakini ni tukio ambalo limekuwa linafanyika kwa sababu paredi imekuwa haifanyiki katika mfumo huu ambao tumeenda. Yaani Yanga ndo kwa mara ya kwanza wamefanya paredi hasa ambayo inatakiwa kufanywa kimataifa. Kilichokuwa kinafanyika ni kwamba tukichukua kombe au timu ikichukua kombe uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Uhuru wakati ule, tunakuja nalo mbio kutoka pale, tunapita Keko, tunakuja Kamata, tunakuja Msimbazi, tunakuja Jangwani. Kwa hiyo ilikuwa ni paredi ya design fulani ambayo si kama hii ambayo imefanyika jana. Timu zingine zimekuwa zikifanya kama hivyo, wanatembea na kenta na vitu vingine vingine, lakini si kama ambavyo imekuwa jana. Kwa hiyo for the first time kwenye nchi yetu nime experience kitu kikubwa sana, na nashukuru kwamba nilikuwa sehemu ya walioandaa kitu hicho kutokea. Yeah.
Na ukiona hivi pengine mtu anaweza akaona kama lilikuwa ni jambo ambalo kama rahisi hivi. Mlikutana na ugumu kwa kiwango gani kama management kuandaa tukio na likafana katika level ile? Na pengine unaweza kutuambia hata thamani yake mpaka mmeweza kufanikiwa namna hiyo.
Thamani sio jambo la muhimu sana kwa sababu watu wanakimbilia kwenye namba, afu tukitaja thamani wengine watatuchangia tena au watatoa hizo gharama. Kwa thamani sio jambo la muhimu sana. Kwanza tuanze kuwatangazia thamani sijui ni nani. Mambo yashapitwa na wakati hayo. Kuna watu wanasema bilioni 20 wanawekeza mpaka leo hawajawekeza. Kwa hata sisi tukisema thamani ya kilichokifanya, it doesn't make sense. Swala ni kwamba hili jambo halikuwa rahisi kama ambavyo watu wanafikiria. Watu walikaa chini, tukaumiza vichwa, tukajadiliana, tukakubaliana, kuna sehemu hatukukubaliana mpaka kufika hapo lilipo. Watu walipanga mipango madhubuti kuhakikisha kwamba tukio hili linatokea na kwa ukubwa namna hii. Tulikuwa tunajua litakuwa kubwa, lakini pengine hatukujua kwa kiwango gani, kwa sababu tulikuwa tunataka tukio liwe kubwa, lakini ukubwa wa kiwango gani unakuja baada ya tukio lenyewe kutokea. Kwa sisi tulikuwa tunajua tukio litakuwa kubwa, lakini hatukujua kwamba litakuwa kiwango kikubwa namna hii ambacho ambayo limetokea kwa kweli, kwa maana ya wingi wa watu, lakini kwa maana ya basi lenyewe lilivyokuja likawa branded, linavunja rekodi gani, kwa maana ambavyo waandishi wa habari mlilichukua na kuliposti, kulizungumzia, kwa maana ambavyo watu wa nje ya nchi walivyolipokea na kuliona. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa unajiandaa jambo dogo. Sisi tuliosoma literature kwenye kitabu cha Kinjikitile cha vita ya Majimaji, Kinjikitile wakati anawaambia watu kwamba wapigane vita ile ya Majimaji, ukimwona mzungu kashika bunduki kuelekezea sema maji, watu wote waliamini kwamba wakisema maji risasi inageuka kuwa maji. Umeelewa? Hasa hakujua lile neno lake maji litakuja kuwa kubwa kiasi gani mpaka leo vizazi na vizazi vinalizungumza neno Majimaji. Kwa hiyo kwenye kitabu kile cha Kinjikitile cha vita ya Majimaji, hata yeye alisema niliumba neno sikujua kama neno linaweza likaja kuwa kubwa kama hivi. Kwa hiyo sisi pia tuliumba hili jambo, hatukutarajia kwamba linaweza likawa kubwa kwa kiasi hiki ambacho limekuwepo. Of course tukawa tutengeneze kitu kikubwa kizuri cha kupendeza, Lakini kimependezeshwa zaidi na wale walioshiriki na waliojitokeza, na wamekipa ukubwa na heshima zaidi wale waliojitokeza kushiriki katika jambo lote ambalo tulikuwa tumeliandaa. Kwa hiyo kongole kwa wao. Sisi tuliandaa na sisi lisingefanikiwa hivi kama tungeandaa kila kitu basi zuri na nini na nini, halafu wao wasijitokeze. Kwa hiyo kongole kwa wao, wao ndo wamekuja kujenga hiyo historia kubwa kabisa ambayo mataifa yote, mataifa mengi duniani wameshtuka kuona kwamba he, Afrika, he, Tanzania. Maana pengine ingeonekana Afrika, Afrika Kusini isingeshangaza sana, lakini Afrika, Tanzania watu wameshangaa na watu wamepata kujua kwamba kuna ligi kule, kuna bingwa kapatikana kule, kuna timu inaitwa Young Africans. Of course kwa kuisoma Young Africans na wengine watapata nafasi ya kusoma hapo hapo. Yeah.
Na jana kuna kitu nilikuwa nakiona wakati uko pale juu na watambulisha wachezaji, namna ambavyo mashabiki walikuwa wanawapokea. Kama kuna spirit ambayo imeingia kwa wachezaji, inawezekana kuna mchezaji alikuja professional kama mchezaji na pengine hata siku ataondoka, tutegemee wanaondoka sasa kama wana Yanga, ama hata ugumu wa pengine kutokea ambayo imewahi kutokea nyuma, pengine mchezaji kutoka Yanga kwenda sehemu nyingine.
Mimi nikwambie kitu kimoja, kati ya wachezaji ambao tuliwasajili msimu huu wote walikuja wakijua ukubwa wa Yanga. Wote. Siku chache kabla ya mchezo wa ngao ya jamii nilikutana na Khalid Aucho. Ndio walikuwa wageni wageni. Na Khalid Aucho alikuwa hajacheza mchezo wote na Yanga wa kimashindano kwa sababu ile michezo miwili ya kimashindano ya kimataifa hakucheza kwa sababu ya tatizo la ITC. Kwa hiyo mchezo wake wa kwanza ulikuwa ndo anakwenda kucheza na Simba kwenye ngao ya jamii. Alichoniambia Khalid Aucho kwamba brother, mimi siwezi kusema kama mimi ni mwana Yanga, lakini mimi nimekuwa kwetu Uganda, Yanga inazungumzwa kwa kiasi kikubwa kuliko timu zingine. Yaani tunapokwenda kwenye michuano ya East and Central wanaizungumza Yanga kwa kiasi kikubwa kuliko timu zingine. Nimeshuhudia wachezaji wengi wakubwa wa Uganda wamecheza Yanga. Kwa mimi nakuja kwenye timu ambayo, nimekuja kwenye timu ambayo najua ni kubwa, najua ina fan base kubwa, si tu Tanzania, hata nyumbani ninakotoka. Kwa hiyo heshima yangu ya kwanza hapa ni kuhakikisha kwamba watu wa hapa hawajapata taji kwa kipindi kirefu. Kwa jambo langu la kwanza ni kuhakikisha tunapata mataji ili na mimi nijenge heshima na imani ya wanayanga waliopo Uganda. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani watu walivyokuwa wamekuja ni wachache mno, labda yeye ni Kibangala ndo kidogo alikuwa anaisikia Yanga lakini hakuwahi kufeel joto la Yanga. Lakini hawa akina Fiston Mayele, akina Jesus Morocco walikuwa wanaijua Yanga kwa sababu wachezaji wenzao akina Tuisila Kisinda, akina Mukoko walikuwa hapa. Kwa hiyo walikuwa wanaona namna, kwanza waliona walivyopokelewa, ingawa wao hawakupokelewa kwa mapokezi hayo. Waliona nyomi linavyokuwa kwenye wiki ya mwananchi kwa sababu hawa wachezaji wanashare hizo taarifa. Kwa hiyo kuondoka kwao hapa au kile kilichotokea jana kinaendelea kuwathibitishia kwamba mpo katika kwanza klabu sahihi yenye wapenzi sahihi wenye mapenzi na timu yao, lakini mpo katika klabu kubwa na mna dhamana kubwa ya mioyo ya watu wote wale ambao walikuwa wanawaona pale. Kwa hiyo wherever matokeo yaliokuwa yakitokea pale ya kuwa disappoint, maana yake wanajua walikuwa wana disappoint yale maelfu ya watu walioyaona. Na ile pale ni labda niseme ni chembe ndogo tu ya wanayanga waliopo kwenye nchi hii, kwa sababu hawa ni wanayanga waliopo Dar es Salaam na sio wote. Hawa waliokuja jana ni wanayanga waliopo Dar es Salaam, lakini sio wote.
Kwa hiyo inaweza kukuta hata theluthi haifiki.
Ni kidogo sana nakwambia. Yaani hawa waliojitokeza jana ni kidogo sana ya sehemu yetu sisi, ya sehemu kubwa ya familia ya Young Africans. Kwa sababu hawa ni wa Dar es Salaam, lakini pia sio wote, na wala hata nusu sidhani kama wamefika.
Sawa. Na mechi ijayo ni Jumatano ya kumaliza msimu dhidi ya Mtibwa ambayo iko nafasi mbaya. Young Africans mnakwenda kwenye mechi hii mkiwa walau kidogo na roho ya huruma ama mnamaliza tu Mtibwa?
Yanga sio timu ya kuonea huruma watu. Tungekuwa tunaonea huruma watu, tusingekuwa tunacheza mpira. Sasa hizi tungekuwa tunafanya charity events zetu za kusaidia watu kama tunavyofanyaga. Lakini kwenye mpira hakuna mtu wa kuonea huruma kwa sababu hakuna timu mlemavu, hakuna timu yenye mahitaji maalum kwenye mpira. Sisi sote tuko ligi kuu. Tunakwenda kufunga full muziki pale Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kwenye mechi hiyo dhidi ya Mtibwa. Na itakuwa heshima kubwa sana kwa Young Africans kushinda huo mchezo, kwa sababu tulikuwa tunaenda kumaliza ligi tukiwa unbeaten, Lakini pia tutakuwa tunakwenda kumaliza ligi kwa heshima kubwa mbele ya mashabiki wetu. Na sisi ndo mabingwa wa kushinda mechi za mwisho za ligi kuu. Regardless mpinzani yupo kwenye wakati mgumu au wakati mzuri kiasi gani. Chukua rekodi ya miaka 10 iliyopita. Yanga hajawahi kupoteza mchezo wa mwisho wa ligi kuu. Hajawahi kupoteza. Mechi 3 kati ya 10 amekwenda sare. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo hatuna huruma especially na mechi za mwisho. Na katika hili kumbuka kwamba Ndanda alikuja akapata sare wakati sisi tukishakuwa mabingwa mechi 4 kabla ya msimu kumalizika. Kumbuka kwamba Lipuli alishuka daraja kwenye mikono yetu, tulimpiga akiwa anahitaji pointi 1 tu, na sisi tayari tulikuwa tumeshashika nafasi ya pili, lakini sisi huwa hatuna huruma. Kumbuka Toto Africa hapa tulimpiga bila tena Toto Africa tunahusishwa naye kwamba ni ndugu yetu, tungeweza kumuonea huruma yeye ili sisi tubaki naye kwenye ligi kuu, lakini tulimfunga. Kwa swala la kwenye mpira bwana halina huruma, na wasitegemee kwamba watakuja hapa watapata huruma ya Yanga. Tunataka kuweka rekodi ya kumaliza msimu bila kufungwa. Waje na muziki wao ukiwa full, watakutana na sisi tuna amplify hapa muziki wetu uwe full ili watu waweze kuona kinachotokea pale.
Na baada ya hapo watu wanasubiri
Na labda nimalizie kuhusiana na Mtibwa. Mtibwa niliwaambia tukiwa Manungu. Tulikwenda Manungu kwa ajili ya kufanya pre-match press conference siku moja kabla ya mchezo, siku ambayo pia Young Africans tulikuwa tuna kwa mujibu wa kanuni tunatakiwa tutumie uwanja wa Manungu kwa ajili ya mazoezi. Kwa kuwa timu yetu ilikuwa Morogoro, kulingana na ukubwa wa kikosi, ukubwa wa msafara wetu, tukasema hatuwezi kukaa pale Manungu kutokana na ufinyu wa miundombinu iliyopo. Tukawaomba Mtibwa tuingie uwanjani, yani kocha tu, achana na watu wengine, kocha tu wamruhusu aingie uwanjani, just to feel the pitch, aondoke arudi Morogoro ambako timu ilikuwa inafanya mazoezi. Walikataa. Walitufanyia vurugu kubwa sana mpaka wakataka kupasua vioo vya magari kule. Nikawaahidi kwamba mechi yao ya mwisho ambao wao watakuwa wanahitaji pointi walau moja, watakuja kucheza Dar es Salaam na watakuja kucheza na Yanga ambayo wakati huo Yanga itakuwa bingwa. Anahitaji tu kusherehekea kumalizia msimu bila kupoteza au kumalizia msimu kwa heshima. Wao watakuwa wanatoka jasho kuitafuta alama moja au alama tatu ili wabaki ligi kuu. Yale niliyoyasema haikuwa laana, yamejirudia na yamejitokeza. Kwa hiyo wajifunze kuheshimu mambo ya kitaalamu, wajifunze kuwa waungwana kwenye mpira. Mpira sio vita, mpira sio jambo la kukamiana na vitu kama hivyo, kama jinsi ambavyo walitufanyia wao kule Manungu. Nasikia timu nyingi zinakuwa na tabia hizo za kufanya figisu figisu, lakini niwaambie mpira sio wa kisasa, sio wa hivyo. Tutakwenda kukufunga kwa sababu sina kikosi kizuri tu, hata kama utafunga mageti yote. Ukiruhusu kuingia tutaingia, tutakwenda kufanya mambo yetu. Ndicho kilitokea Manungu, tukawapiga mbili, na hapa sasa wanakuja wao ndo mnaanza kuniuliza maswali ya kuwaonea huruma, wakati wao walijifanya wababe kule. Sisi hatuwawekei ubabe, wakacheze uwanja wa Mkapa wanavyotaka, madogoli na kila kitu wakafanya. Wafanye. Jumatano Mbungi watu 11 kwa 11, tunachukua alama zetu tatu, tunasonga mbele.
Baada ya hapo Coastal Union Arusha, shughuli fainali nyingine hiyo ambayo wananchi mnasema ni taji lingine ambalo mnalihitaji kweli kweli. Coastal Union wameshabahatika kama wanawaonaona kwenye mechi za hivi karibuni na wameona ile sherehe namna ilivyo, kama na wao wanasema wanatamani walau washerekee kombe hili, wanaweza kuipata hii nafasi Bumbuli?
Wanaipata, wanaweza kuipata kwa sababu mpira ni dakika 90. Wanaweza kuipata kama watabahatika. Lakini yote kwa yote nikwambia kwamba sisi tumejiandaa kushinda mataji msimu huu. Tulisema kwamba tunataka kushinda mataji yote tunayoshiriki ya ndani. Bahati mbaya tumepoteza Mapinduzi. Mataji haya matatu tupo katika 100, yani katika 90% ya kuchukua. Mengine tushatimiza 100% ngao ya jamii na ligi kuu. Hii hapa tuko 90%. Tunalitaka hili taji. Kwa sasa bahati inaweza ikawa kwao, lakini mpira hauchezwi always kwa bahati. Tuna kikosi kizuri, tumemfunga Coastal Union nje ndani. Miongoni mwa timu ambazo tumezifunga magoli mengi msimu huu ni pamoja na Coastal Union. Ukiondoa Dodoma Jiji tuliomfunga Mbeya Kwanza tuliomfunga magoli 7, Dodoma Jiji tumemfunga magoli 6, Coastal Union tumemfunga magoli 5. Tumempiga 2 nyumbani, tumempiga 2 na 3 hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hatubweteki na hayo matokeo kwa sababu mchezo unakwenda kuwa mpya na ni mchezo wa fainali. Alafu unachezwa kwenye wanasema neutral ground ambapo kila mtu anakuwa na nafasi ya kushinda, sio kwamba nani yuko nyumbani. Lakini tutaamua huo mchezo kulingana na ubora wa vikosi vyetu, ubora wa wachezaji tuliokuwa nao. Sisi Yanga tuna wachezaji bora kuliko ambao wapo Coastal Union, na hilo tumelithibitisha kwenye ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania Bara.
Tukiwa tunaelekea walau kutazama taarifa za usajili. Bwana, jana baada ya ile shughuli kuonekana, ndugu yako Ahmed kule Mbeya akahojiwa bwana, akasema wao wakichukua ubingwa wa Afrika watajaa mpaka baharini. Hivi umevuta picha Yanga ikichukua ubingwa wa Afrika watajaa mpaka wapi mashabiki?
Unajua kwanza usiseme tu kwa sababu umewiwa kusema. Sema kulingana na uhalisia. Sasa mtu wa airport pale bahari iko wapi? Kombe kama kombe mnapokea airport pale, bahari iko wapi?
Sema watajaa mpaka baharini.
Bahati mbaya ni kwamba hapo kwao tu hawawezi kuja. Hapo palipokuwa kwao zamani. Unless otherwise wawe karibu na Aga Khan pale wataweza kujaa baharini. Kwa hiyo usiseme tu kwa sababu unataka kuwafurahisha mashabiki wako. Ubingwa wa Afrika watauchukua wapi? Kwa mipango gani? Kwa timu gani walionayo? Sasa hivi kwenyewe tunataka kwenda kuwapiga mswaki miaka 4. Wataweza kweli kwenye ubingwa wa Afrika huko? Ubingwa wa Afrika kwenyewe raundi ya kwanza wamepigwa tu kwenye klabu bingwa, wametolewa. Wamekwenda kushiriki kombe la shirikisho ambalo na sisi tumeshiriki katika hizo stage, lakini hatukutaka kupiga tu kelele kama wanavyopiga wao. Umeelewa? Sisi ndio tumekuwa watu wa kwanza. Tumewapa takwimu. Wakati Yanga anashiriki hizo wanazoziita group stage, Yanga amezishiriki mara nyingi zaidi hizo 32 bora. Tuko tukiwapiga washerisheri, tukiwapiga kana tunaingia 32 bora hiyo. Lakini ilikuwa inachezwa pia kwa mtoano mpaka mwende 16 bora. Na 16 bora sisi tumeshiriki pia. Umeelewa? Kabla ya kwenda 8 bora. Sasa sisi tumeshiriki hizo za makundi, tumeshiriki hizo za 16 bora nyingi tu. Wakati hazijawa group stage, hazijawa quarter finals. Kwa hiyo ndo yale yale tu ambayo yanakwenda kutokea. Kwa hiyo ubingwa wa Afrika tunafurahi kwamba wanaendelea kuuota. Sawa? Naendelea kuuota. Waendelee kuuota, ni vizuri kuwa mnaota mkiwa macho, of course mnaota, mna plan. Lakini mimi nawaambia kwa usajili huu wanaofanya wa kuzunguka huko, wanazunguka bila kocha, alafu walete wachezaji hapa, alafu ndo walete kocha. Nakwambia hivi, mechi ya kwanza ya ligi kuna kocha atafukuzwa hapa wiki 3 tu au 2 za kukaa Tanzania. Mimi
Ngao hiyo.
nakwambia kuna kocha atafukuzwa hapa wa hiyo timu hiyo baada ya wiki 2 3 za kukaa hapa. Kwa sababu kwanza wana ujue mnafanya mambo kisomi, mnajisifu, wanajisifu sijui wame advance, washaanza kusajili wachezaji, washaanza kuondoa wachezaji wakati wakiwa hawana kocha. Wanahangaika na hawasemi ukweli kwamba mpunga wa makocha wanaotaka wale makocha wa maana, mpunga wanaotaka mrefu wao hawana, wanasubiri labda michango michango ile. Lakini pia wanaona aibu kuleta kocha wa mchongo kama yule alokuwepo ili tutaulizwa tena huyu, maana wataleta kocha wa mchongo, watamjazia CV alafu performance itakuwa haipo. Tutawauliza ni Madrid tena au ni Valencia au ni wapi? Kwa hiyo sasa wanaanza kuonaona aibu. Pesa ya kuwalipa makocha wakubwa wakubwa hawana, matokeo yake wanaona tupiga tu bra bra bra. Kumleta kocha wa mchongo mchongo wanaona aibu. Kwa wako in dilemma. Umeelewa? Wako in dilemma. Lakini vizuri waendelee kuota ubingwa wa Afrika. Vizuri sana.
Na kuelekea mechi dhidi ya Coastal Union Bumbuli, tutarajie kuona sura mpya pale Arusha kwa maana ya wachezaji ambao tayari mmemalizana nao.
Ni hivi brother. Wachezaji wanamaliza ligi zao, kama wanaingia Days na Yanga watarudi kwao kupumzika kwa sababu wamemaliza tu misimu. Watu wanauliza sana kuhusu Aziz Ki. Hata kama tumemalizana naye, huyu mchezaji hawezi kuja Tanzania. Anakuja Tanzania wakati wenzao wamemaliza ligi, wanaondoka kwenda mapumziko. Yeye anakuja kufanya nini hapa? Tunamtafutia mchumba. Yeye anakuja kuchezea timu ya Yanga. Kwa hiyo obvious, hata kama amemalizana na Yanga mwingine amefanya nini? Ndio maana Kambole hujamuona Mbeya. Amemaliza, amekwenda kuendelea na mapumziko kwa sababu alikuwa kwenye msimu wa ligi. Kwa lazima apate nafasi ya kupumzika na familia yake. Timu itakapokuwa inarejea, mtaanza kuwaona.
Mbona mna haraka ya kutaka kuwaona watu? Mkitaka kuwaona waangalieni kwenye YouTube wapo, au tuwatajie?
Watajie, tutajie. Walau kidogo tutajie kidogo.
Imeisha hiyo, acha tu watafute.
Aziz Ki mwingine?
Nishakwambia imeisha hiyo.
Na kuna majina tajwa kama ambavyo umetaja, kwa mfano Aziz Ki wanatajika hao kwamba tayari ni wananchi green and yellow kama utaratibu unavyoeleza. Lakini tutarajie surprise kwamba kuna vyuma vitashuka na si miongoni mwa hao ambao wanaripotiwa.
Hivi kwa nini iwe surprise? Yanga tumesema tunasajili kwa uhuru, kwa uwazi. Tukasema tunasajili mmoja amecheza ligi ya Afrika Mashariki, mmoja amecheza ligi ya Ivory Coast ambaye ndo Aziz Ki of course. Mwingine tumesema amecheza ligi ya Afrika Kusini ambaye ni, tukasema mwingine amecheza ligi ya Angola. Wako wanne, wawili mmekwisha wajua. Hawa wawili wengine subirini tu kidogo, mambo yatakuwa mazuri, mtawaona nao mtawajua. Mmeshaanza kuwatajataja lakini mtawajua rasmi kabisa, mtawajua. Wengine tunasubiri tarehe zikamilike, wengine tunasubiri wamalizane na timu zao, wengine tunasubiri pia ligi za kwao ziweze kuwa zimekamilika. Kwa hiyo subirini, ni wawili tu ambao ndo majina bado yako probability, lakini wawili mmeshawaona. Kambole mmeshamuona, Aziz Ki mmeshamuona, sio?
Tumeshamuona.
Mmeshamuona, si mmeona amekaa na Engineer Hersi wanazungumza. Sasa bado kumtambulisha na kila kitu kimekwenda vizuri. Sio kwamba engineer anaposema Aziz Ki ni mwananchi anadanganya. Amekwisha zungumza naye, tumekwisha kamilishana naye baadhi ya vitu vyote vya msingi. Sawa? Kwa hiyo vilivyobaki ndio hivyo. Tunasubiri amalize na timu yake, amalize ligi, wamemaliza, wamechukua ubingwa wa 28 na wao kama sisi. Wao tena wale tunasubiri mkataba uishe rasmi tarehe 30 mwezi wa 6, ukiisha rasmi watatupa release. Jamani, sasa huyo ni mali yenu rasmi, ndio mpira wa kisasa. Alafu mpira hata kama mtasajili kwa kujificha uvunguni huko, atakuja kuonekana uwanjani kama Bapendu vile walivyomsajili wao huko chini, akaja kuonekana uwanjani na buti zake za kimataifa.
Na Bumbuli, kuna taarifa moja niliipata, kuna nyota anaitwa Okra Augustine. Kuna timu ilifika dau alafu Yanga ikaenda kutop up, sema jamaa alikuwa tayari amesha sign kule, ila mzigo ambao Yanga mlikuwa mmekwenda nao alikuwa anakuwa mwananchi. Ni kweli hili swala?
Mimi simjui huyo. Labda mpaka nikae na kamati yangu ya mashindano, kamati ya usajili, niwaulize kwamba ni kweli. Kwa sababu sasa hivi watu wanazusha tu taarifa. Mnakuta tu hapo mwandishi kaandika kuhusu mchezaji fulani, anamwandika na anarusha pale, afu na nyinyi mnaanza kufuatilia Yanga kwamba ni kweli au sio kweli. Sisi sio watu wa kuconfirm taarifa za mitandao. Sisi na mimi naweza nikaconfirm kilichokuwa kinajadiliwa kwenye vikao vyetu kwamba fulani fulani fulani. Na hilo jina sijawahi kulisikia katika orodha ya majina ambayo sisi tumekuwa tukiyazungumza pale.
Na vipi kombe mnakwenda nalo Arusha?
Sijajua mipango, lakini obvious tutakwenda nalo Arusha ili kama tukichukua na lile ambalo tumeplani kulichukua, hatujakamia kulichukua, tumeplani kulichukua tangu mwanzo wa msimu. Ndio maana tulikuwa tunashinda mechi zote.
Yeah. Na mkampokonya mtu.
Kwa hiyo tuna plani ya kulichukua lile kombe. Ili tukianza kurudi basi turudi na yote matatu. Itapendeza zaidi, ndio nani? Yawezekana gari pia tukalihold ili Jumapili tena lije lifanye shughuli yake.
Chuma bado kipo.
Kiende wapi sasa? Bado kiko branded.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Yanga Hassan Bumbuli akitueleza masuala mengi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha Young Africans. Kumbuka Mpenja TV inapewa nguvu kubwa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi na unaweza kuwatafuta Instagram, wanapatikana kama K4S Security. Na vile vile tunao ndugu zetu Mapembelo Cargo. Hawa ni mabingwa wa kuweza kusafirisha mizigo kutokea China na kuja Tanzania. Kwa hiyo ukiweza kuhitaji kusafirisha mzigo wako kwa wakati na kwa usalama zaidi, basi fanya kazi yako na Mapembelo Cargo. Tunao vile vile Johnson Traders. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile nondo, mabati, misumari, tiles. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam, jirani kabisa na kituo cha daladala Buguruni Chama pale. Na kizuri wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo ndani ya akaunti ya kampuni. Ndani ya miezi mitatu ukikamilisha, basi wanakupatia mzigo wako na usafiri bure Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Tunao Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote kama vile raba kali zile za vijana, viatu vya kuvaa ofisini. Wenyewe wanapatikana Kariakoo, Dar es Salaam, mtaa wa Msimbazi, jirani na sheri ya Big Bone. Tunao Vunja Bei. Hawa bwana ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports na maduka Ya Vunja Bei yanapatikana Tanzania nzima. Kwa hiyo ukienda pale utajipatia uzi wako, mambo yatakwenda bomba kabisa. Tunao vile vile GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, Albert Mringo yuko nyuma ya kamera, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo moja kwa moja kutoka makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, Kariakoo, Dar es Salaam.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.